Oa, mbona umekaa kishamba sana mwanangu, alafu unaniambia umetoka kanisani? We boya nini mwanangu?
Hamna kweli kabisa.
Alafu mbona unaniwekea kibega wazi hivyo? Unauza nini?
Ah, mimi mwana kwaya, yani sisi hizi ndio style zetu za kuvaa.
Kanisa gani?
Hayo na Wasabato. Ngazo.
Kwa hiyo mwanangu kanisani ndo mnavaa hivyo kama muhuni.
Sisi ndo Hamna, sisi ndo tuliamua
Mbona niwekea manyonyo manyonyo nje sasa?
Hamna, ndo yani ndo style yetu sasa hivi, yani kanisani tunavaa hivi. Sisi wana kwaya.
Wewe sikia sasa. Nakusaula mwanangu.
Ah, si mwanangu.
Ndo nini hivi?
Na
Ah, mwanangu mimi leo na chizi.
Hamna.
Eh?
Hamna. Sina kitu. Rafiki yangu. Sina kitu ndugu yangu.
Wewe mwanangu, mwanaume mzima unatembeaje bila hela wewe? Vipi? Eh? Alafu unaniambia umetoka kwaya.
Ndio mwanangu, sadaka hizi.
Au mwanangu wewe shoga mwanangu. Hiki si cha kike kabisa hiki. Hamna mazaga mazaga humu.
Hamna kabisa yani, hamna kabisa yani.
Wananyie nini?
Mwanangu si huyu jamaa, huyu Chanyoka huyu.
Nini kinaendelea?
Nini?
Chanyoka, nini kinaendelea hapa?
Unasemaje?
Mwanangu,
Mbona kwanza mnakuja kishamba au atulia basi. Vipi boya?
Ah, mwanangu Alikuwa anazingua yani.
Nini kinaendelea?
Wasikia sasa, mnaenda wapi? Mbona mnanivamia kwenye manga yangu?
Tunaenda kumtafuta Zuena.
Zuena gani?
Zuena hujui kama amepotea, ndio tunaenda kumtafuta.
Demu wangu. Wewe acha uboa, nishakwambia mwanangu.
Hatuna muda wa kupoteza, naomba tuelekee.
Wewe wangu nishakwambia.
Sawa, taarifa ishafika. Naomba tuelekee kumtafuta.
Wewe Tazeze unasemaje wewe?
Mpe mkoba wake.
Oa tulia. Oa. Nitakunyonga.
Mpe mkoba wake.
Hebu chili.
Patie
Oa tunaenda kumtafuta Zuu.
Mkoba tuende kumtafuta Zuena.
Ni kweli.
Nye boya ni. Afu mwe mnaacha usengi. Afu wanangu nishakwambia Zuena akipotea wanangu nishakwambia.
Fuata nyayo kwanza bwana.
Wewe nani mwanangu? Tumtafute kwanza huyu Zuena basi.
Nitakubadilisha wewe Zuena wanangu nishakwambia.
Mkoba wangu umeshaninyang'anya mwanangu.
Nao tulia boya vipi?
Amkeni, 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 amkeni. Kula majani, kula majani, muda unakaribia, kula majani. Kula majani, kula majani. Na wewe Rayvanny si ule. Wewe muone Harmonize kule yuko na Zuena. Wewe kula majani, muda unakaribia. Mara o hatujashiba, mara o unatuisha vitu vigumu. Na we kula bwana.
Wasi miguu kabisa hii hapa.
Fateni nyayo.
Mwenye mbuzi mwenyewe amezubaa zubaa.
Mwenyewe nashangaa. Oh, vipi mwanangu?
Wasisho ndo.
He, si Zuena huyo yupo kwa Shondombwi.
Nimeona kuna nini?
Hivi mwanangu ninachokiona kweli ni kweli au?
Side mwangu yule Zuu.
Bwana Shondombwi.
Ndio.
Unafanya nini na Zuena?
Hilo sio swali la kuuliza nafanya nini. Wao mimi niko machungoni nawalisha vijana wangu.
Aha. Na nahisi afadhali nimekuja na nyinyi wote mmeona tukio, mmeshuhudia.
Ni kweli kabisa.
Kuhangaika kote, lakini ndio hivyo, matokeo yake ndio haya hapa.
Bwana Upudo, na nimeona kabisa Zuena anapandwa na vidume watatu pale, nimeona kabisa kwa macho yangu.
Natoka hapa naenda kumpima Zuena, ikigundulika amebakwa, Shondombwi, tutakutana kwa mwenyekiti.
Yaani kile kitu sio kizuri. Hivi bwana
Wala hii tabia mimi sijaipenda kabisa.
Yaani mimi nimejishuhudia vidume watatu. Vidume watatu najionea.
Mimi naomba msinikumbushe machungu. Kwanza hapa alipo sijui tu kama ni mzima.
Ndugu yangu yani. Unajua ndugu yangu mwenyewe niko nashangaa yani. Yaani
Na hili swala ngazi moja, yani hatua moja kwa moja ngazi zitapanda mpaka juu. Sitakubali.
Inatakiwa vipimo tu.
Namwambiaje
Vipimo ndio muhimu.
Ya vipimo ndugu yangu ndio muhimu.
Aha, afadhali bwana tumekutana na dokta. Dokta, afadhali nimekuona bwana. Mimi naomba unisaidie kumpima huyu Zuena.
Ana shida gani?
Bwana, si shida hatujui, ndio tunataka tujue shida. Huyu tunataka si vipimo.
Mna hela?
We babu, pima, hela ipo.
Dokta, kuhusu ile wala hamna shida.
Nipe.
Cha msingi tunaomba umpime.
Msiponipa huyu namuoa.
Oya we.
Kumuoa tena? Wewe tu dokta, tunaomba umpime.
Mi dokta anatembea na vipimo.
Sawa, ndio maana tunakuamini mkubwa.
Msogeze.
Majibu yametoka. Kwanza huyu mbuzi alikuwa wapi?
Mbuzi tumemtoa huko, amezungukwa na vidume.
Ana malaria kali.
Kopa.
Ana gono.
Gono.
Gono mnaijua, mmesoma hii. Mmesoma.
Dokta wetu tupatie majibu, ndio maana tumekuja kwako.
Amepigwa kolabo. Kolabo mnaijua ile Diamond na Harmonize. Kolabo. Ana mimba.
Mimba.
Kuna gono, kuna mimba. Wawili, wawili, wawili. Hayo ndo majibu. Haya, shida nyingine.
Tuondokeni.
Pele yangu.
Mimi kwa safari hii naondoka na mtu.
Au ule dokta ni mlevi.
Yule ni mlevi bana.
Ni kweli.
Odi odi bwana Shondombwi. Odi odi hapa.
Karibu.
Bwana Shondombwi.
Ah, mwenyekiti. Ndiyo bwana mwenyekiti.
Naona uko na vijana wako hapa.
Bwana, unajua raha ya kitu upate tunda lake.
Aha.
Ndiyo mwenyekiti.
Sasa mimi sikai sana.
Ehe.
Bwana Shondombwi, nimepokea malalamiko.
Nini tena mwenyekiti, asubuhi asubuhi?
Mbuzi wako au mahandsome boy wako wamemla operamini mbuzi wa Bwana Upudo, Mrs. Zuena.
Ah, mwenyekiti bwana, hayo mambo ni mambo ya vijana, tuwaachie vijana wenyewe.
Mambo ya vijana?
Wenda kwa cheza sio anasema kuombolea, inawezekana kwa cheza kuombolea mambo ya vijana, waachie vijana mwenyekiti.
Ah, sawa. Sasa unahitajika sasa kwenye kikao Bwana Shondombwi.
Kikao tena?
Uje ujibu mashtaka kwa nini mbuzi wako wanakula operamini mbuzi wa wengine. Na wananchi wamechachamaa, especially Bwana Upudo. Haelewi kabisa hata kuelewa kabisa.
Ah, anyway bwana mwenyekiti. Sasa mwenyekiti, we bwana ndugu yangu. Tumetoka mbali. Tunafanyaje fanyaje hapa? Mwenyekiti.
Sikiliza sasa Shondombwi.
Ndio.
Hili swala lishafika kwa wanakijiji. Kwani unadhani mimi sitaki hata kambuzi kamoja hapa basi? Lakini hili swala liko kwa wanakijiji tayari lishakuwa ni zito.
Sawa bwana mwenyekiti, hamna shida.
See you.
Haya.
Wanakijiji oye!
Oye!
Wanakijiji oye!
Oye!
Sawa. Asanteni kwa kuja. Nimewaita hapa, mimi nilipokea malalamiko. Malalamiko hayo nimeyapokea kutoka kwa Bwana Upudo akilalamikia mbuzi wa Bwana Shondombwi wamemla operamini Misizu. Nikisema Misizu nadhani mnanielewa. Na kabla sijafanya maamuzi yangu nikasema ni busara niwaite ili na nyie mfahamu ni nini kinachoendelea, lakini pia nijiridhishe, je, hiki kinachosemwa ni kweli?
Sasa ninachotaka kujua ni nini? Ninachotaka kujua ni kwamba ni nani aliyeshuhudia mbuzi wa Bwana Upudo wakiliwa Operamini na mbuzi wa Bwana Shondombo? Sawa. Asanteni kwa ushirikiano. Nimeona mikono mingi, lakini kwa sababu hili swala ni la kitaalamu na ninamuona hapa Dr. Mr. Chapo ambaye yeye ni mtaalamu wa afya, yeye anaweza akatueleza vizuri kinagaubaga kwamba hili swala aliliona na hili swala kitaalamu limekaeje. Bwana Dokta, karibu sana.
Asanteni sana. Kitaalamu zaidi mimi nilifanya uchunguzi. Baada ya kufanya uchunguzi, majibu yakawa yametoka. Majibu yaliyotoka ni kwamba ana malaria, anahitaji kupata huduma. Ana gono. Gono niliwaeleza vijana ni kama hawakunielewa. Mwenyekiti upo, utawafafanulia zaidi. Amefanyiwa korabo. Kizungumza korabo, mwenyekiti unajua zaidi na Imani unajua zaidi. Pia ana mimba. Katika uchunguzi uliofanyika ana mimba. Uchunguzi uliofanyika ana mimba ya watoto, ana viumbe wawili. Ila kitaalamu zaidi inatakiwa waliohusika na jambo hilo warudi tena kule. Kisharudi kule ndipo kiumbe kilichopo tumboni kitapata afya zaidi.
Hiyo haiwezekani.